Lakini uwepo wa Mungu bustani ya Eden, maelekezo, matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile wala msiaguse, siku mtakapokula mtakufa hakika. Ni sawa sawa? Kwa mkitaka mimi kama mtu wa tatu nikae nanyi pamoja nanyi Eden, agizo sharti, msile, msile. Amen.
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 Okay. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza pale mpaka 24. Biblia inasema nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote aliyowafanya Bwana Mungu. Nyoka alikuwa mwelevu sana kuliko wanyama wote aliyofanya Bwana Mungu. Nyoka akamwendea mwanamke, akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo Mungu alivyowaambia, msile matunda yote ya bustani? Akamwambia hapana, Mungu hakusema hivyo. Mungu alisema matunda yote ya bustani tunaweza kula, ila mti wa katikati wa ujuzi wa mema na mabaya ametuagiza akisema tusile. Amesema siku tutakapojaribu kula tutakufa hakika. Nyoka akamwambia mwanamke, nisikilize, ni mtu wa tatu kwa Adam na Hawa ni nani? Ni nani? Katibu amesema ni nyoka. Jamani katibu, jamani katibu, mchungaji, katibu huyu. Amen. Amen. Mtu wa tatu wa bustani ya Eden ni Mungu, sio? Lakini tunaona sasa Mwanzo sura ya 3 nyoka. Mtu wa tatu Mungu kwa Adam na Hawa bado yupo. Wewe kuzungumza na nyoka Mungu hakuzuilii, lakini maamuzi ya kumtii nyoka yapo kwako. Nguvu ya maamuzi Mungu ameiweka kwako. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11:26 anasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Lakini anasema hivi, shika uzima uishi wewe na watoto wako, lakini mauti utakufa vile vile wewe na uzao wako. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Kwa Adamu, Hawa anasemeshwa na nyoka, Mungu yuko pale. Kwani unaposemaga shetani amenipitia, shetani, unajua kauli sisi tunaizungumzaje pastor? Shetani ni wewe unasema shetani, shetani amenipitia. Maana yake hawezi akakupitia kama hamkufanya negotiation, kama hamkukubaliana. Maana yake mpaka amekupitia, maana yake baba leo utanikuta, mimi sikujui vizuri huku, utanikuta njia panda pale kwenda kusubiria saa ngapi tukutane? Saa 5. Basi saa 5 nipitie. Sasa ya swadaka nitakuja. Kwa unaposema shetani alinipitia, mlikubaliana na appointment time ya kukutana. Kaja pale kakuchukua, kakupitia, mkaenda wote guest. Yametokea kutokea jamani, mchungaji, shetani alinipitia jamani. Alikupitia mwanangu, mlikubaliana wapi mpaka kupitia? Lakini wakati mnakubaliana, mnafanya majadiliano na shetani, Mungu yuko anakusikiliza tu. Mnapoenda kufanya mapatano, makubaliano, na yeye kama mtu wa tatu yuko pale na kuangalia tu. Kwa sababu gani? Ameshakupa instruction. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi kawaida yangu sizungumzaji na Hawa. Mimi nazungumzaga na wote hao. Naongea na mtu. Naongea na mtu ngapi? Wa harusi, walio kwenye ndoa na mnaotarajia kuingia kwenye ndoa. Kwa hata wewe unatarajia kuingia kwenye ndoa na uponye kwa jina la Yesu.
Amen.
Jamani, amen, amen, amen. Sasa wakiwa kwenye bustani ya Eden, akamwambia Bwana, nisikilize. Unajua Mungu mjanja sana. Aliwakataza msile kwa sababu alijua siku mtakapokula haya matunda, kwanza mtafanana na yeye, alafu mtakuwa mkijua mema na nini na mabaya. Ndio maana aliwakataza msile, ili msije mkawa sawasawa Na yeye. Kwa hiyo kuleni mkila, afu angalia kupindua mambo sasa, msio kupindua pindua mambo. Mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Unaelewa maana ya hakika eh? Unaelewa maana ya hakika? Yaani anakuhakikishia bila tashwishi. Yaani uhakika kabisa, mtu anakwambia hii kitu ni OG kutoka Germany, OG kabisa hii. Kwa unaaminishwa kabisa kumbe maskini wa Mungu imetengenezwa Tandale kule. Sasa jamaa anawaambia hakika mkila hamtakufa. Mungu amesemaje? Mkila matunda haya hakika. Akasema mtakufa hakika. Shetani anasemaje? Hakika. Mungu amesemaje? Mtakufa hakika.
Hakika.
Akasemaje?
Hakika hamtakufa.
Mungu amesemaje? Mtakufa hakika. Yaani anahakikisha mkila tu mtakufa. Joka anasemaje? Hakika.
Hamtakufa.
Mungu anasemaje? Hamtakufa. Shetani hakika. Aha. Sasa tunapima uzani. Nani mkweli? Nani mwongo? Yohana 8:44 Yesu anasema ise ninyi baba yenu ni Ibilisi. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Na mahali pengine anasema alikuwa ni muongo, tena ni baba wa huo uongo. Ukiona wewe muongo muongo, baba yako sio Mungu kwa kweli, Ibilisi. Ila tupamba kusema nimeokoka jamani, mimi mpendwa, haleluya, shanda mama bayada baba, uongo mtupu, ongea wapi? Pepo mkubwa. Na kuenda kwa wewe tudanganya hapa, kumbe ukishakuwa muongo tu baba yako ni nani? Sasa unapokuja yanda tata, shanda tata, ya wapi shanda tata ya wapi na uongo wako ndani, baba yako shetani kabisa. Eh? Haya. Tuendelee basi. Tuendelee basi. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu. Kama unaposema tutakuwa kama, kwanza huwezi kutuambia sisi tutakuwa kama, kwa sababu sisi ni kama Mungu. Kwa sababu Mungu alimfanya mtu kwa mfano. Kwa hiyo ni swala la wewe kujitambua. Tunapokuambia utakuwa kama Mungu, kwa hiyo sasa hivi ni kama nani? Kukosa kujitambua ni kosa kubwa mno na ni ugonjwa mkubwa mno. Kwa sababu wakina Adam na mwenzake Hawa pale walipo ni kama Mungu, wanafanana na Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Zaburi 8 mstari wa 4 anasema mwanadamu ni kitu gani hata umkumbuke? Mwanadamu ni nini hata umwangalie? Anasema umemfanya mdogo punde kuliko nani? Kuliko Mungu. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, ndege wa angani, wanyama wa kondeni na kila kitambacho juu ya nchi, umevitia chini ya nini? Ya miguu yake. Anasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Zaburi 84 mstari wa 6 anasema hivi, mimi nimesema ndinyi miungu. Ni sawa sawa? Ni sawa jamani? Ni sawa? Wewe nihakikishe ni kweli. Ni kweli. 82:6 anasema mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu na mtaanguka kama mmoja wa nani? Wa wakuu. Haleluya. Haleluya. Kwa sisi ni miungu wadogo chini ya Mungu. Kwa unaposema mtakuwa kama, mimi ni nani? Mimi ni Mungu. Unaponiambia nitakuwa kama nikila, hata nisipokula bado mimi ni nani? Kwa usinidanganye kunipamba kwamba nikila ndio nitafanana na Mungu. No way. Hapa nilipo mimi nafanana nani? Nina uungu ndani yangu. Amen. Damu yangu ni ya kimungu. Kwa usiniambie kwamba nikila ndio nitafanana na Mungu. No way. Ni uongo. Hata Yesu kwenye Yohana 10:34 anasema mimi nimesema ndinyi miungu na wana waliye juu.
Ikiwa Mungu aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno, maandiko hayawezi kutanguka. Kama Mungu amekuita wewe Mungu uliyejiliwa na neno, ukaamini ukaokoka, hata mwingine akipambana asubuhi mpaka jioni kwamba Mungu hazaagi, Mungu hanaga watoto, kama Mungu amekuita wewe Mungu, maandiko yafanyaje? Hayatanguki. Sasa alipomweleza yale maneno, sasa angalia uongo unavyokuwa unanogaga. Angalia maneno. Mstari wa ngapi? Wa 6. Mwanamke alipoona kwa ule mti wafaa. Hebu mwambie mwenzio wafaa. Hivi kabla jamaa hajawahubiria ulikuwa unafaa? Wanasema walikuwa wanaupita wanaogopa kama kituo cha polisi. Baada ya mahubiri ya jamaa kwamba mkila mtafanana, alafu hakika mtakufa, akasema oh, wow. Hebu tuongezee kwenye listi ya matunda Mungu alituambia tufanyaje? Tule. Na huo alitukataza tunauongezea. Biblia inasema mwanamke alipoona ya kwamba ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala. Mwanamke alipewa maagizo ni nani? Ni nani?
Mwanao Adam.
Ni nani? Sawa, tuendelee na mada. Tuendelee na mada. Wakina Delila kumwangusha Samsoni. Sawa kabisa. Watamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye agizo la kusema Mungu msile matunda, Adamu naye amefanyaje? Kasahau. Nguvu ya mwanamke. Mwanamke ana nguvu ya kumsaidia mume wake asimame katika Bwana, na mwanamke ana nguvu ya kumwangusha nani? Mwanamke ndio nyenzo muhimu ambayo Mungu anaitumia kuimarisha kanisa, na mwanamke ni nyenzo muhimu shetani anaitumia kuangusha nani? Kuangusha kanisa. Wengi kwenye imani zao wameangushwa na mwanamume, wanawake. Tunaona kimeshaanza kung'aa kipawa, kimeshaanza kung'aa hivi, wanaweza kukutumia ladies. Amen. Sasa ukikosa kusimamia kwenye Mungu alichokuambia, utaanguka tu, utadondoka tu. Kumbuka hapo, wewe na Mungu mko wangapi? Unapooa Mungu anakuongezea watatu wako, si ndio? Kwa ubavu wako, si ndio? Mnakuwa wangapi sasa? Wewe na mkeo wawili, Mungu anakuwa watatu. Biblia inasema kwenye Mithali 18:22 inasema apataye mke apata kitu, naye ajipatia kibali kwa nani? Mithali 19:18 inasema urithi na mali mtu hupata kwa nani? Kwa babaye. Lakini mke mwenye busara mtu anapewa na nani? Mtu anapewa na nani? Kwa hiyo wewe na Mungu mmesimama vizuri kukuletea mwenye busara wa kusaidia usimame kwenye wokovu wako uliosimama nao pamoja na Mungu. Kabla hujaona huyu mtu ni Mungu. Amen. Ukishakosea hapo, naye shetani ndio anatumia nyenzo hiyo hiyo kukuletea kina Delila wake. Amen. Uko na Mungu anakuletea Delila, ako na shetani. Ni sawa sawa. Ndio maana kuna vita. Huyu anataka hiki, huyu anataka. Kwa kuna mtu amekuja na Mungu kwenye ndoa na mwingine amekuja na nani? Na shetani, wakina Delila. Kaja na Mungu wao Dagon, na amekuja kwa ajenda muhimu, peleleza asili ya nguvu. Aliyekuja na shetani usikafikia amekuja kwako sababu anakupenda. La hasha. Watakuja wamevaa mavazi ya kondoo ndani. Baby baby I love you sweetheart mwa. Ndani shetani limekaa hivi, limepanua mdomo hivi, nasubiri saa ngapi ingie mkenge. Ndio maana inafika mahali unasema laiti ningelijua nisingemuoa huyu mwanamke. Laiti ningelijua nisingeolewa na huyu nani. Ni kwa sababu gani? Wakati wa kumtafuta watatu wako hukumhusisha nani? Hukumhusisha nani? Ili akupe wa kufanana, akupe wa pamoja kuitunza nini? Bustani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nyoka Akapitia kwa mwanamke, akamwangusha mwanamke, akamwangusha na nani? Na Adam. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu wameshakataa agizo la Mungu ambaye alikuwa watatu kwenye bustani ya Edeni, ya kuwapa maelekezo na magari ya kuishi kwenye Eden, Mungu alifanyaje? Sasa taratibu, Biblia inasema Mungu wakati wa jua kupunga, Mungu akawa anatembea kwenye bustani ya nini? Anakuja anafanyao pale maongezi na nini, anamuuliza Adamu uko wapi? Kwa sababu Adamu anajua, unajua ukishakosea nafsi inakushuhudia. Yaani nafsi haihitaji kwamba umehubiriwa neno, hujahubiriwa neno. Ndio maana nasema wale wa sheria watahukumiwa kwa nini? Kwa sheria. Na wasiokuwa na sheria watahukumiwa vile vile pasipo sheria, kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka ndani ya mtu, dhamiri. Dhamiri inakushuhudia ukifanya jema, hata kama injili hujaisikia, dhamiri inakwambia hapo umekosea. Dhamiri inakwambia hapo umefanya sawa sawa. Sasa akawaambia, uko wapi Adamu? Akasema, nimejificha kwa sababu niko uchi. Akamuuliza swali, sijai kukwambia uko uchi. Nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Akasema Mungu. Akajua kabisa hayo ni matokeo ya kufanya kitu fulani. Akamwambia, okay, umekula matunda niliyokuagiza usiale. Hapo ndio kosa la wengi wanakosea, kujihesabia haki na kumwona mwingine ndio amekosea, hayuko tayari kubeba msalaba wa mwingine. Wote mko kwenye kosa, hata kama huyu ndiye aliyekusababishia kosa. Usema na fulani, maadamu umekosea, mwambie Mungu nimekosa. Sio bwana fulani ndio aliyesababisha, lakini okay, fulani amesababisha, lakini si umekosea. Issue ni kwamba umekula au hujala. Short and clear, nimekula. Manake umeenda kinyume na maagizo. Akasema umekula matunda niliyokuagiza usiale? Akamwambia Mungu, kwa kweli bora tu ungeniacha peke yangu ile bustani ile, bora tu. Akasema hivi, mwanamke uliyenipa ndiye aliyenishawishi nikala. Ulishawishika. Kulikuwa na maamuzi ya kukubali na kukataa. Kushawishiwa, una maamuzi ya kusema ndio au hapana, lakini ukweli sahihi unaujua kwamba nimeambiwa nisiibe. Kwa kukubali kuiba na unajua sheria usiibe ni maamuzi, na Mungu anaheshimu maamuzi yako, na kila maamuzi unayoyafanya yana matokeo, either positive au negative, yana matokeo. Akasema, oh, kwa hiyo wewe unakosa. Kaambia kwa kweli mwanamke uliyenipa. Kaambia okay, haina shida. Mwanamke umefanya nini? Akasema Mungu, kwa kweli sio mimi, nyoka. Ah, kwa wewe unakosa eh? Nyoka. Sasa kweli nianze na wewe nyoka. Nyoka. Sasa utakula mavumbi, kwa tumbo utakwenda siku zako zote, na chakula chako kitakuwa mavumbi. Sasa anasema kwa tumbo utakwenda. Sasa nyoka before sikuwa anatembea na miguu, sijajua. Baada ya kosa naona Mungu alifyeka miguu, asema utakwenda kwa tumbo, na chakula chako kitakuwa ni mavumbi ya ardhi. Tumeshamaliza na wewe joka, lakini bado sijamaliza na wewe. Nisikilize. Nitaweka uadui kati yako joka na mwanamke, na kati ya uzao wako joka na uzao wa nani? Joka. Uzao wa mwanamke utakuponda wewe kichwa, lakini na wewe utauponda nini? Kisigino. Nyoka, nimemalizana na wewe. Mwanamke, kwa kuwa umefanya jambo hili, sasa utazaa kwa uchungu. Tamaa yako itakuwa kwa nani? Kwa mmeo, na yeye mmeo atakutawala. Nimemalizana na wewe mwanamke, mwanamume, kwa sababu hukuitii sauti yangu. Wewe ndiye aliyekupa maagizo kwamba matunda ya katikati ya ujuzi wa mema na mabaya usifanyaje? Usile. Siku utakapokula kufa utakufa. Sasa kwa sababu kuitii sauti yangu, ukaitii sauti ya nani? Ya mke wako. Sasa ardhi hii niliyoibariki kwamba utakapoilima ikuletee matunda na ilani, utakapoilima itakuchipusha migili na miiba. Alafu nisikilize, kwa jasho utakula Manake jamani, before tulikuwa tuli kwa jasho. Yaani hapo mpaka na mimi jasho linanitoka, kwa hiyo utakula kwa jasho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nisikilize. Jasho mbele, yaani nimeongea tu jasho naenda kuja. Sasa anasema wewe Adamu ni mavumbi, nawe mavumbini utarudi. Ulitoka kwenye mavumbi na kwenye mavumbi utarudi. Mungu akasema jamani, sawa jamaa hawa wamekuwa sawa na nani? Wakijua mema na nini? Sasa tuwafukuze. Amen.
Amen.
Tufanyaje? Mungu, Biblia inasema Mungu akamtoa huyo mtu kwenye bustani ya nini?
Eden.
Ya Eden. Ambaye Mungu alimweka ailime na kuitunza. Wakatolewa Adamu na nani? Na mke wake. Wangapi?
Wawili.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maisha bila Mungu ni sifuri. Mwanzo sura ya 4 ndipo tunaona Adamu akamjua mkewe, akamzaa sijui Habili, akamjua tena akamzaa Kaini. Sasa kwa sababu wako nje ya Mungu, anayetawala maisha yako ni nani? Biblia inasema kwenye Ufunuo 3:16 anasema ni heri ingekuwa baridi au kwa sababu uvuguvugu wewe nitafanyaje?
Moto. Takutapika.
Nitakutapika. Sasa kama Mungu akikutapika unakuwa chini ya nani? Automatically ni shetani tu. Haleluya. Bwana asifiwe. From there maisha ya mwanadamu yakawa chini ya nani? Kwa hiyo kwenye maisha ya Adam na Hawa baada ya kutoka bustani Eden yalikuwa chini ya nani? Mtu wa tatu kwa kina Adam na Hawa alikuwa ni nani? Na mtu anasema Mungu hapa. Shetani. Kwa nini shetani baada ya kukataa maagizo ya nani?
Ya Mungu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnapoona wenzetu walidumu kwenye ndoa, niliangalia ndoa ya Adam, walikaa miaka 900, si ndio? Haleluya.
Amen.
Leo watu wanasherehekea sana anniversary ya miaka ya ndoa yao, miaka 60. Sisi wengine tunachechemea sisi kwa mwaka sio wa 9 wa ndoa huu. Tunajikongoja. Lakini watu miaka 60 wamekaa kwenye ndoa. Unajiuliza swali, siri ni nini? Lakini leo ndoa mwezi mmoja tu, mshagawana vibakuli, vijiko na pilipili mnagawana huko ndani. Na kama kuna panya na zebra zebra na panya nao mgawane kwa sababu ni sehemu ya nyumba yenu. Yaani kwenye ule mgao wa mali kule mahakamani mwambie na panya wamo, tugawane. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shida ni nini? Nani ni mtu wa tatu kwenye ndoa yenu? Ni Mungu, ni shetani? Hiyo ni matokeo ya shetani kumpa nini? Nafasi. Kwa nini? Maagizo mmepewa msile. Kwa hiyo mkiona mmekula, shetani yuko kazini. Yohana 10:10 nasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Ila mimi Yesu nalikuja ili mwe na uzima, kisha mwe na utele. Kwa Yesu kama mtu wa tatu, Mungu kama mtu wa tatu kwenye ndoa, utii. Utii. Kama kanisa linavyomtii Kristo, vivyo wake na wawatii waume zao kwa kila jambo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ukosefu wa utii unapitishwa kwa nani? Kwa mwanamke. Kwa sababu ili ndoa idondoke, hawezi kwenda kwa mwanamume. Wanaume na misimamo bwana. Amen. Lakini sasa akisema ili nimwangushe huyu jamaa, sipitii kwa huyu jamaa, napitia wapi? Haleluya. Wale tuliosomaga hizi zile vile vitabu vya Ngoso, Penzi Kitovu cha nini? Mlio enzi zile tuliosomaga hizi zile. Acha wa sasa hivi hawataka vijui somo la Sulemani Matola. Hawajui hivyo. Bwana asifiwe. Hamvijui vile. Tuko pamoja? Haleluya. Jamani, na kuna mtu anisikia hapo? Bwana asifiwe. Sasa mtu wa tatu kwenye family awe ni Mungu tu. Na awe Mungu hao. Nikawafundisha hao ndugu zangu, ili ndoa iweze kusimama ina misingi. Nyumba iweze kusimama ina msingi huko chini. Si ndio jamani? Msingi ukishavunjika, ndio maana Zaburi 11:3 inasema misingi ikiharibika mwenye haki Atafanya kitu gani? Kuna ndoa mpaka iweze kusimama, ndoa iweze kwenda miaka 60, miaka si mingapi, mpaka mmoja wao anaondoka. Ni nini jamani? Misingi. Ikishakosewa misingi, hiyo ndoa haifiki mbali. Na msingi mojawapo Mungu anaoagiza kwenye ndoa, utii. Kikishaingizwa kiburi, umeshavunja msingi, ndoa lazima ivunjike. Wakati Samson, wale Wafilisti wamemfunga, wamemtoboa macho, baada ya Delila kufanya ya kwake, wakati wa sherehe kumfurahia Mungu wao Dagon, Samson ikabidi apeleke wachezee Wafilisti, si ndio? Akamkamata kijana mmoja akamwambia, naomba unionyeshe sehemu ambayo nguzo jengo hili, nguzo ambayo imesimamisha nini? Hili jengo. Maana yake lile gorofa lina misingi yake ambayo imesimamisha. Bila zile nguzo jengo halijasimama. Jamaa kakokotwa mpaka kwenye zile nguzo. Mnaelewa kile kitu? Akamwambia Mungu, nakuomba mara hii tu. Ni kweli nilikosea. Mara hii tu nirudishie nguvu zangu. Nataka nife. Mimi maombi nisingeomba. Nife pamoja nao. Nirudishie tu nguvu wafe mimi nipone. Akasema nife pamoja nao, na kweli alikufa pamoja nao. Na Biblia inasema uuaji ambao watu walikufa siku ile ulikuwa ni mkuu kuliko siku zote aliyokuangamiza Wafilisti. Haleluya. Kwa hiyo ndoa isimame, ina misingi, ina nguzo. Mungu anasimama kama mtu wa tatu kupitia nini? Misingi, nguzo. Ikivunjika hiyo ndoa, rafiki yangu, kuna watu ni Mr. and Mrs. out. Meshikana hivi, Mr. and Mrs. Ndani mke analala kwa watoto, mke analala kule. Ndani kila mtu ana kitanda chake, huyu ana kitanda chake. Lakini nje Mr. and Mrs. Misingi imeharibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa mtu wa tatu anaweza kuwa nani kwenye ndoa yenu? Ya kwanza anaweza kuwa Mungu au shetani akipewa nafasi na mtu. Ingia na mtu. Laiti Hawa angesema ondoka na nini? Na uongo wako. Mungu sisi ametukataza tusifanyaje? Tusile. Bado Mungu angesimama kama watatu kwao na maisha yao yangekuwa na amani. Baada ya anguko ndipo mauti tumeiona. Baada ya anguko magonjwa. Baada ya anguko matatizo. Lakini before anguko, Mungu yuko pale afya yao. Mungu yuko pale uzima wao. Mungu yuko pale furaha yao. Ukiona furaha imeondoka kwenye ndoa, shetani yuko ndani hapo. Ukiona amani imeondoka kwenye ndoa, shetani yuko hapo ndani. Kwa nini? Kuna mmoja amefanyika mlango wa kumwingiza shetani. Kuna mahali amepita tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mtu wa tatu anaweza kwa Mungu au shetani. Jichunguze mwenyewe. Yale ambayo unayapitia ya amani na ya machungu, nani sababu? Okay, wewe sio sababu. Umesimamaje mahali palipobomoka? Sawa sawa na Ezekieli 22:30, nami nikatafuta mtu miongoni mwao, sio atakayesimama mbele zangu na kutengeneza mahali palipobomoka. Ni kweli baba ndio amekosea, sio wewe uliyekosea. Mama, unasimamaje kwenye nafasi kuziba ule mlango, kuziba lile tundu? Kitabu cha Mhubiri 10 mstari wa 9 na 10 nasema, atoboaye boma nyoka atafanyaje? Atamuuma. Sasa kuna mtu ameshatoboa boma, nyoka tayari ameshaanza kuwatafuna. Hakuna amani huko ndani, hakuna furaha huko ndani, hakuna kicheko huko ndani, kila mtu anaye kwake huko ndani. Nani anayesimama kuziba nini? Tundu. Na tundu linazibwa na toba. Lazima mmoja ajitoe kwa ajili ya mwingine, kuungama, kumwambia Mungu, ni kweli baba ndio amekosea, baba unitazame, taifa la Israeli limekosea. Mungu akamwambia Musa, niache watu waliotoa Misri wameharibu nafsi zao, sasa niache niwaangamize wote, takufanya wewe kuwa taifa kubwa tena lenye nguvu na hodari kuliko hii. Mbegu hii imeshaharibika, hii ndaifuta, nitaanzisha taifa jingine. Musa akamwambia Mungu, hapana, usifanye hivyo.
Tuko pamoja?
Yes.
Tayari shetani amesharuhusiwa. Musa anashuka chini anamuuliza Haruni, ilikuwaje Haruni ukairuhusu dhambi hii kuu kuingia kwenye taifa? Ilikuwaje? Akamwambia ndugu zangu, jamaa unawajua wagumu hawa. Usipofanya unachokitaka hawa jamaa hawa, si unajua jamaa kupiga mawe ya kawia hawa. Kwa Musa alikuwa anaogopa mawe. Kuliko unaogopa mawe ya jamaa kuliko kumwogopa Mungu. Akasema Bwana Musa, wewe si unajua Musa, wewe usiongee na hao watu hawa. Umefanya nini mpaka kuleta dhambi? Ndipo Musa second time anarudi mlimani anasema okay, nitarudi tena kwa Mungu nikafanya upatanisho kwa ajili yenu. Zilimkosti siku tena 40. Na Mungu akamwambia mimi sishuki, nitamtuma malaika aende pamoja nanyi. Maana nikishuka dakika moja tu nitawafuta wote, bado na hasira. Inakuwaje mmeniacha mimi kuabudu Mungu mwingine? Nasema ndio wa Misri. Musa akamwambia Mungu, uso wako usipoenda na sisi hapa sitoki. Sitoki. Ni kweli mume wangu amekosea, lakini Mungu hapana. Nitasimama hapa Bwana, nataka amani irudi kwenye ndoa yangu. Amen. Sasa wewe vimeshakorogana huku, sijaua kwetu. Sijaua. Mkoba uko wapi? Briefcase iko wapi? Watoto utajuaga mwenyewe. Sijaua mimi. Mnajua humo humo. Sasa hivi usingomaza umekuwa ndo fashion, sio? Una kipato unajimudu unasema tukilelea watoto wangu shida ni nini? Ndugu yangu wewe. Hujakamilika. Tunahitajiana. Sawa? Unasema sina shida na kipato. Kuna eneo tu utaruhusu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu wa tatu, maamuzi yako kwako. Ni mtu anaweza kumpa Mungu nafasi. Unampaje Mungu nafasi kama mtu wa tatu? Utii, kufuata neno nasemaje? Kufuata neno lina sogea sana, maana nishafundisha hapa. Ukienda kinyume na maagizo ya Mungu, utii, kumsikiliza mwenzako, ile imeshaishia hapo. Jambo la pili, mtu wa tatu anaweza kuwa mzazi au ndugu wanaotaka kuitawala ndoa yako. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Wale ambao binti ameshaolewa. Nishawaeleza hawa. Niliwaambia kuna mambo kwenye kuacha na kuambatana, kuna mambo mangapi? Kuacha, utamwacha baba na mama, utaambatana na mkeo. Moja nilizungumzia kihisia. Kihisia maana yake inapotokea jambo lolote, wa kwanza ninyi wawili mnakaa chini. Mume wangu hapa tuna soti vipi ya mama? Sio limetokea jambo, utoto ni jambo limetokea. Mama, kuna moja mitatu, mama nifanyaje? Hujakuwa bado wewe umeoa mtoto. Umeoa mtoto. Sijai kumpigia simu babangu wala mamangu na miaka 9 siku 10 kwenye ndoa kwamba baba nifanyaje, mama nifanyaje, sijawahi. Unapofanya maamuzi ya kutaka kuoa au kuolewa, maana yake ya machwani umeshakuwa. Unaweza ukasoti mambo yako
Yeah.
Watatu wako ni nani? Mungu, sio mtu. Hao unakwenda kuomba ushauri kwao, si wote, na bora awe na Roho Mtakatifu. Maana ushauri unatoka kwa Mungu aliye ndani yake kama watatu. Sasa unakwenda kuomba kwa mtu hata hajaokoka, hana Mungu. Kwanza ndoa yake iko ICU, inapumulia mashine muda wote tu, mashine inaweza ikabuma hapo, tukasema tumpeleke, tumpeleke. Alafu anasema ni shauri nifanye, anasema wewe usihangaike, achana naye. Ndio ushauri huo. Huo ndio ushauri unakwenda kupokea. Nikupe pole sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wazazi hawa wakishatoka kwenye mikono yenu, hawa sio kwenu tena. Naongea na mtu. Naongea na mtu.
Amen.
Naongea na mtu.
Amen.
Akishatoka Florida kwako si wa kwako. Ili uje kwa Florida, baba namuomba mara moja aje nyumbani. Sio unakuwa na maamuzi, Florida nakutaka huku. Yaani huyu ndo amwambie huyu. Hey! Sio wako. Mnatupiga ile mahali ndio mlikuwa mnatuuzia hata. Mliposema sio mkaja washangazi wa mjomba sio ubatizo, ndio mlikuwa mnatuuzia bila kujua. Sasa wewe nimeshanunua koti kwako, nimeshalilipia hela, alafu nipo na stare nao, unakuja tu bila hata ridhaa, unakuja kulichukua la kwako, si nimelipa? Unasema si lilikuwa la kwako, lilikuwa la kwako, si nimekulipa hela? Niache nifaidi nalo. Maginga, chombo chako hiki bwana.
Kwa anayetaka kuingia hapa tena kwa unyenyekevu, baba, tafadhali baba, chukua na mhitaji kwa kweli mwanangu mara moja. Oh, kwa sasa hivi hapana. Kwa sasa hivi hapana, tuna mambo yetu kidogo. Okay, nitalifikiria fikiria. Na wewe una sauti, oh mwanangu, hamna cha mwanao. Ndio maana akishaolewa haitwi Mbaikaiza tena, anaitwa Maginga. Yaani inabadilika. Ngoja si hapa. Ataitwa Florida nani? Maginga. Maana yake nini? Florida inachomolewa mpya, anaingizwa wapi? Sio wawili tena bali mwili huu. Amena. Amina.
Amen.
Kwa anaitwa Florida nani? Ila sasa hivi inaitwa Florida Mbaikaiza, haina shida. Inaitwa few minutes later. Ataitwa Maginga. Sema amina. Hatutaki wazazi mwe watatu kwenye ndoa zao. Waache wakae na Mungu wao. Naongea na ninyi, yakiwashinda huko ndani, Mungu yuko wapi? Funga, omba, piga goti. Hakuna kushindikana kwa Bwana. Yakiwalemea kwenye koo, tafuta baba yako wa kiroho. Tony, baba, kuna moja mitatu. Mwanangu, umekuwaje mwanangu Florida? Mbona unaweza kununia mwenzio bila sababu? Shida ni nini? Ah, unajua baba bwana, juzi mwambiaje na kipaji cha kuka jaletea. Ndio hicho tu mwanangu, unanuna kweli kipaji. Sasa Maginga, hata kama hela una kakope tu umlizishe mkeo. Bwana asifiwe. Biblia inasema enyi waume wapendeni nani? Kwenye kupenda unatoa. Kwa jinsi hii, maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa. Hakuna upendo bila kutoa.
Yes.
Na wenzetu Mungu alivyoumba rafiki yangu vitu vidogo vidogo bro. Kicha kabiskuti tunalizika tu. Unataka kichokoleti kidogo. Umepita pale wasipina ukwaju, unajua kule kwetu wengi wengi walisipina ukwaju. Mbebe anapenda maziwa ya nini ya ukwaju? Mwambie mama watoto, come on baby, I love you so much, you know. Take this. Amen. Ndoa inaimarishwa kwa vitu hivyo. Haleluya. Na mimi nishajua udhaifu wa mke wangu. Kwa mimi najuaga. Oh, hey. Mnajua kabisa sasa na mifudu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mtu wa tatu acha awe Mungu, sio wazazi. Masuala ya wazazi kuingilia ndoa. Mimi nimeoa. Mamangu aweza kuniambia unajua mwanangu, wewe na nini hivi na hivi, nikamwambia mama, ulimuoa wewe. Unajua mimi kwenye vitu ambavyo vimenyoka sitaki kupinda pinda. Mama ni wa kwanza nashukuru Mungu hakunichangia mali, nilipambana mwenyewe. Ili mshona watu tulilipa na mali, nilitoa mwenyewe. Kwa sababu kuna mtu atakayeinuka sana nililipa mahali. Nilipambana mwenyewe nikalipa mahali. Kwa sina mtu akuniingilia kusema bwana sisi tulitoa kidogo, hakuna. Kama mama nilimuoa mimi. Anakuwa amegeukia huku nilipenda hivyo hivyo. Kwa niachie.
Yes.
Unajua mwanangu, unajua hapa hivi, ngambia mama niachie wa kwangu. Mimi ndio ninajua ndoa yangu ifanyaje. Jamani, kila ndoa ina misingi yake. Ina principles zake. Usitake ulete misingi ya ndoa nyingine uilete kwenye ndoa ya kwako, itafeli.
Kweli.
Yaani tairi la lenji unataka ulivishe kwenye ICT, ndugu yangu wewe, halifiti. Naongea na mtu?
Amen.
Halifiti. Ile nchi 18 unaingiza 15 huko, halikai. Ya kwako ICT ni ya kwako. Ile ilikuwa ni kibakuli sijui vitizi ya kwake. Acha vitizi yake, acha ICT yako, acha lenji yake. Vikae huko huko. Omba Mungu akupe msingi wako wa ndoa yako.
Amina.
Kama misingi yetu mimi na watoto ni kusaidiana kupika, ni ya kwetu. Kama ya kwako wewe, hata mke wako msaidie kufua, ni wewe. Useme wao ameshakugeuza, una ashakukamata, ameshakuweka limbwata, mwambie sina limbwata wala limbwatulile hapa, ni mapenzi yetu na mahaba yetu. Kwa hiyo ukinikuta nyumbani kwangu na uchungaji wangu na kuna nazi, usinishangae. Ndio misingi yetu. Useme wewe mchungaji na ubishopu wako na kuna nazi, kwani nakuzuia ndoa yangu?
Ulifuata kuja kunichunguza hapa, kimekuleta nini? Kwanza siona sipendagi washirika kutembelea nyumbani, sipendi. Mbona nikuta mimi na kata zangu vitunguu na sasa utaanza maada, jamani mchungaji, mke wake anamtesa kweli mchungaji wetu jamani. Anakula nanasi jamani. Ndio misingi yetu. Ukikuta mimi nimekaa kwenye beseni langu na peke changuo pale na fulema watoto tuache, wewe tuache bwana. Maginga upo. Ya kwenu ya kwenu. Asiingie mtu na kuleta upambe wake. Bwana mtakiwa iwe hivi na hivi na hivi, iwe na hivi na hivi. Ni ninyi mnakaa wawili. Ndoa ni serikali mbili, ni Tanganyika na Zanzibar. Tuna formulate katiba moja inaitwa Jamhuri ya Muungano. Tuko pamoja? Mkiingia kwenye ndoa, baba, mimi 1 2 3 sipendi. Na mimi mama, 1 2 3 huwa vya kwako niwe vya kwangu, tunasimamia hapa. Ni sawa sawa? Ndio mume wangu. Maisha yanakwenda. Sasa aje baba. Sasa mwanangu we, Maginga. Unajua bwana sisi enzi zetu mke inabidi hivi akikuletea mchezo mchezo asikupande. Anakuheshimu. Sasa unaingia kwenye ndoa yako una mentality ya nani? Ya baba. Akiletea fyoko fyoko tu ni wa. Hivyo ukikosea Yesu anakupigaga. Inakuwaje unampiga mkeo? Kama wewe ni bibi harusi wa Yesu, ukikosea anakuachilia ndani yako toba na huzuni, akurudisha ufanyaje? Utubu. Iweje wewe mkeo tukazidisha chumvi rafiki yangu? Hivi wengine kwanza walinilipisha hela nyingi sana. Wa jamani wangu nilikosea tu, mkono uliteleza, chumvi kazidi. Ilizidi wapi? Huko ndani. Hapo hata mwezi haujaisha rafiki yangu. Si ndio ndio? Bwana asifiwe.
Amen.
Ndoa inadumishwa na msamaha. Ndoa inadumishwa na upendo. Upendo. Mnapokoseana sameaneni. Mnapokoseana achilianeni. Usikafikiri unamuoa mwenzako malaika. Hii ndugu yangu. Ndugu yangu. Inawezekana unamuoa, unaolewa na shetani mdogo aliyejificha ndani. Ukiingia huko ndani ndio utayakuta. Lakini ili kudumisha hiyo ndoa iweze kwenda, ushetani uondoke. Usiokafikiri umemuoa malaika, narudia tena. Kila mtu anatoka na vya kwake. Inawezekana kuna vitu alivyokutana navyo kwenye familia yake. Kuna wengine hawajalelewa na baba na mama, sio? Wamelelewa na ndugu huko, baba mdogo, sio na nani. Aidha amelelewa na mama yake peke yake. Kuna maisha aliyoyaona kule. Kuna mtindo wa maisha aliyoona kule. Inawezekana kaingia nao kwenye nini? Kwenye ndoa. Akataka aishi vile anavyoona aliishi kule, inawezekana ikawa imemwathiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio mama binti zetu namwambia mke wangu, tuwafundishe kupika, tuwafundishe kufua. Kesho na kesho kutwa hawatakaa kwetu. Sasa inawezekana umemuoa mke ambaye hakufundishwa kupika, kwa sababu tangu utoto wake kuna dada wa kazi, dada wa kazi, kaenda boarding, karudi anafuliwa, hajui kupika, hajui kufua. Umemuoa mke wa namna hiyo, unakutana kituko huko. Yaani hii koti white ikifuliwa, unajua kuna alama imekuja kwa bendera ya Tanzania. Ndio kafua hivyo. Hapo mwanangu ndio nimejitahidi hivyo. Hujui kufua? Ndio dhaifu lake. Wewe ndio wakulifix. Bwana mke wangu sasa unatakiwa ukaze mkono. Sawa eh? Anaita sasa Maginga huyu kweli? Si tunafundisha hapa. Na mwanangu akula nini? Unaniambia mwanangu, baba. Baba. Sawa eh? Unaniambia baba. Maginga njoo. Sasa unajua unamalizanaga wenyewe shamba. Baba imekwaje? Hapo mwanangu hivi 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 maisha yanakwenda. Si ndio jamani? Haleluya. Mtu wa tatu anaweza kuwa cheo. Mwambie mwenzio cheo. Fedha, madaraka, mali. Mlipendana mkashikamana kwa sababu hakuna mwingine, wote mko level moja. Hamna kipato kikubwa. Lakini mmoja alipoinuka amekuwa mbunge. Wewe hata ubalozi wa nyumba kumi huna. Kuna mbunge wetu kule wa jimbo la Segerea ni mwanamke. Uko na mume wake vizuri, alipogombea ubunge akapita. Baada ya kupita, naambia sasa hivi ile ndoa haipo tena. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi yeye yuko hai, Mume yuko roho. Kwa nini? Yeye muda wote na waheshimiwa mawaziri na nini. Wewe mume una thamani gani tena? Unaona maneno hayo? Lakini ameshamwacha Mungu huku. Unaelewa sasa vizuri eh? Nazungumzia msingi sasa. Madaraka na cheo kimeshakuwa ndo mtu wake watatu sasa. Maana hicho ndicho anachokiheshimu na kukitii, kukipa kipaumbele. Nilishawaambia wanangu hawa, tunamwamini Mungu. Inawezekana leo mko maisha ya chini, ya kesho anajua Mungu. Inawezekana mama akainuliwa zaidi kuliko Maginga. Mama usije ukainua mabega kwanza kumdharau. Nikamwambia kwa mfano mama yetu mheshimiwa, ni cheo cha urais, akirudi nyumbani, yani akishaingia kwenye mlango ameshaingiza mguu mbali, ni mke wa mtu. Urais wako usiingize wapi? Sasa ukishaanza kuingiza uwaziri ndani, maanake mmeo akisema bwana nataka uniandalie maji ya kuoga, unamwagiza rais. Hujui mimi mheshimiwa? Sasa mheshimiwa mimi ndio mheshimiwa. Jamani, naongea na mtu.
Amen.
Unaingia tena ongea hapa tayari huko kwenye hilo balaa. Tayari inawezekana baba mlikuwa mnapendana kwa sababu alikuwa na vihela. Sasa ameshashika vihela, anakuona huna thamani tena. Na umeshanyonyesha rafiki yangu, haleluya. Umeshafanyaje? Umeshanyonyesha, jua lishazama. Sasa anaanza kutafuta jua saa 7. Wewe huna thamani tena. My friend, fedha zisigeuze moyo wako.
Amina.
Sisio ndio mtu wako watatu kwenye ndoa. Acha Mungu aendelee kuwa wa kwanza. Acha Mungu awe wa kwanza kwenu. Ninyi mwe wa pili na wa tatu. Bwana apewe sifa. Ukisharuhusu mali, vyeo na vyovyote hivyo, Mungu anaondoka hapo. Biblia inasema huwezi kutumikia mabwana wangapi?
Wawili.
Huwezi kumtumikia Mungu na mali. Hau tunamtumikia Mungu kwa kufuata maagizo na sheria zake. Nje na hapo, hicho ambacho unakitii ndio Mungu wako. Kila anachokipa kipaumbele ndio Mungu. Watu hawajui. Wengine Mungu wao ni biashara, wengine Mungu wao ni vyeo, wengine miungu yao inawezekana ni mume. Yaani yuko radhi asikilize mume anachokisema, sio Mungu anachokisema. Kama kanisa linavyomtii Kristo, vivyo wake wawatii waume. Sio kama wake wanavyowatii waume ndivyo watii nani? Wamtii Kristo. No, wa kwanza ni Yesu. Kama Baba unachonitaka nikifanye ni nje na Kristo, bwana nikosane na wewe, lakini sio na Yesu. Yesu ana mbingu, wewe huna mbingu. Utii wetu usizidi kwenye vitu kuliko Mungu. Haleluya.
Amen.
Mtu wako wa tatu anaweza kafedha na vitu ukivipa nafasi. Acha Mungu achukue nafasi. Fedha ipo, Mungu abakie pale. Cheo kipo, Mungu abakie pale. Mali zipo, Mungu abakie pale. Unyenyekevu uliokuwa nao kabla hujawa na hivyo vyeo na mali, ubakie pale pale. Kwa inafika mahali watu wanaanza kumdharau mke wake. Inafika mahali mke anaanza kumdharau mume wake, kwa sababu tayari anakuja anaendeshwa, anakuja na lenchi pale, analetwa na V8 pale. Baba mwenyewe maskini wa Mungu, inaweza kama anajikokota hata baskeli ya kukodisha hana. Shida inakuja iko hapo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu wa tatu, maandiko yako Yakobo 1:13 pale ukaandika pale, Waebrania 13:4-5. Msio watu wa kupenda fedha bali mwe radhi na vitu mlivyo navyo. Amen. Maana Mungu mwenyewe amesema sitawaacha wala sitawapungukia kabisa. Ya nne, mtu wa tatu anaweza kuwa kiburi. Mwambie mwenzi wa kiburi. Mwambie tena chuki. Akipewa nafasi. Haleluya. Biblia inasema kabla ya anguko hutangulia nini? Kiburi. Kishaanza kiburi, maana yake ni nini? Nina maamuzi ya kwangu. Nina uwezo wa kufanya vya kwangu ninavyotaka. Amen. Kiburi. Sitaki kusikia mwingine. Mume anakuambia nataka ufanye hiki, unamwambia asifanyi, tafanya hiki. Hicho ni kiburi. Kinyume cha kutii ni kiburi. Kikisharuhusiwa kiburi na ikisharuhusiwa chuki kwenye family, na Biblia inasema anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Maana tayari umesharuhusu roho ya mauti.
Na roho ya mauti ikisharuhusiwa tu kupitia chuki, hiyo ndoa lazima ife. Haitafika mbali. Haitafika mbali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa tumeagizwa kutii, tumeagizwa kunyenyekea, kuwaheshimu waume zetu na waume kuwaheshimu wake zetu. Mkiishi maisha hayo, kwa sababu Mungu anasema kwenye hiyo misingi, kama Mungu ni upendo, maana yake ndoa lazima ijengwe kwenye upendo. Ikishawekwa chuki, kwa sababu Mungu hayupo kwenye chuki, mshamruhusu shetani muasisi wa hiyo kitu, ndio anakuwa mtu wenu wa tatu. Jifunge unyenyekevu na kuhurumiana sisi kwa sisi. Mtu wako wa tatu ni nani? Ni Mungu au ni shetani? Kama ni shetani aliruhusiwa, toba. Simama mahali palipo bomoka, muongeze Yesu makofi mazuri. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunakuomba Yesu uwe mtu wa tatu kwenye ndoa ya watoto wako hawa, ambao wewe ndio asili, wewe ndio, nao watakuwa ni kitu kimoja. Tunaomba damu ya Yesu Kristo ikaendelee kuwa pamoja nasi tena wakati huu, na Mungu wa mbingu na nchi ukasimame nasi tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na